Kwani hasa huyu walii shekhe, huyu walii. Huyu walii ni mtu sampuli gani?
Walii ni msimamizi wa ndoa na imeletwa ni nguzo moja katika ndoa.
Naam.
Nguzo za ndoa mojawapo, nguzo kubwa ni walii.
Na mtu ambaye ana qualify kwa walii wa yule bibi harusi ni nani? Wa kwanza shekhe.
Ni babake mzazi Ndani ya ndoa halali.
mzazi aliyemzaa ndani ya ndoa.
Msichana aitwa Fatima, babake ni Muhammad aliyemzaa ndani ya ndoa, Huyo ndiye babake.
Naam. Ndani ya ndoa. Wa pili?
Wa pili ni babu aliyezaa huyu babake.
aliyemzaa Naam.
Yaani huyu Fatima bin nani? Binti nani? Babake.
Unaona shekhe?
Fatuma babake Salimu.
Naam.
Ndiye wali wake kama ni mzima.
Ndiye wali wake, naam.
Sasa huyu Muhammad ambaye kama ni babake Fatuma ndiye wali.
Naam.
Basi ni mgonjwa, yuko safarini, yuko hospitali, ndiye wali. Hakuna mtu atachukua nafasi yake mpaka afe.
Naam.
Sio masala kwamba wali wake mgonjwa au wali wake amesafiri, uko safarini atafutwe mpaka atoe idhini.
Naam.
Kama hayupo amekufa, basi babu anachukua nafasi. Babu alizaa baba yake yani.
Huyu bibi harusi.
Bibi harusi. Kama hayupo ni kakake.
Kakake.
Kakake wa kuzaliwa na tumbo moja ya baba na mama.
Baba na mama.
Kama hayuko kaka huyo, kama hayuko na kariri.
Naam.
Sio masala kwamba amesafiri. Kama hayupo ni kaka wa baba mmoja, sio wa mama mmoja. Wa
baba mmoja hata kama mama tofauti.
Baada hapo ndio zinaenda zinatawanyika, zinaenda kwa ammi na kina nani.
Naam, naam.
Lakini walii ni huyo.
Walii ni huyo.
Walii ni huyo. Watu wayajue.
Watu wajue.
Hakuna kwenye ndoa unaenda unaambiwa walii ni mama yake.
Tushayakuta. Tushayakuta mara nyingi tu.
Haiwezekani.
Uliza walii na Naam.
tena amekuja ofisini na mama yake.
Sema ndiye huyo.
Haiwezekani.
Yaani kwa hivyo mwanamke hawezi kuwa shahidi wa ndoa wala hawezi kuwa walii wa ndoa.
Haiwezekani.
Ni waume hawa.
Ni waume.
Tena upande wa baba.
Naam.
No.
Mambo ya walii kuna swala la kwamba baba wa halali alioana na bibi wamepata mtoto, lakini mtoto huyu ametelekezwa na baba, hakupata malezi ya baba.
No. No.
Malezi yakawa mama, wajomba na kina nani. Sasa huyu siku ya ndoa imefika, huyu mama amekuja kwa kadhi, lakini anasema mtoto hana walii huyu.
Kivipi?
Babake hakumlea, kanitupia watoto, hakuwalea kabisa. Kwa hivyo hata mimi sitaki ndoa yao pia ashuhudie. Kwa hivyo kadhi ndoa hiyo. Vitu kama hivi vimeletwa ofisini nafikiri na kutoka vikabili.
No. No.
Tulikabili vipi Sheikh?
No. Sheikh, kwanza hilo ni kosa. Wajua mtoto wa mtu wajua ni wa mtu. Hata kama kumlea.
Kweli.
Lakini bado ile damu inakuwa ya yule mtoto.
Kabisa.
Na pia wazazi wajue kwamba uweze kumkataza yule mzazi mtoto aliyemzaa kuwa wali wa yule mtoto wake.
Binti, naam.
Hiyo hairuhusiwi kwa sababu huyo ndio wali. Na mkimwozesha na mtu mwingine wali yule yuko, hiyo inakuwa ni batili. Hairuhusiwi shekhe. Kwa sababu atakuwa huyu amenyimwa mamlaka shekhe.
Batil pia unaweza ukashtakiwa Na imekuja kesi hiyo, wali amerukwa binti akaozeshwa na wajomba, alafu kesi kaja ofisini Hii akienda kotini makosa makubwa
moja kwa moja. kweli, moja kwa moja. kweli. Kwa hivyo yule msimnyime nafasi ya walii, kwa sababu yule ndiye baba aliyemzaa yule mtoto wa kike na ana haki hata kama kumlea. Na pia shekhe, kuna mara mbili, kuna kwamba labda yule baba ye mwenyewe alipuuzilia mbali yale malezi ya wale watoto, lakini bado anabakia kuwa ye ni walii. Na kuna wale ambao wanapokonywa watoto kwa lazima, maana pia wako ambao kwamba watoto wanaenda kwa mama yao, kwa hivyo wewe wataka usitake, tunapeleka kule sisi wanaeka. Pia bado wali anakuwa nani shekhe? Wali bado anakuwa baba. Kwa hivyo hiyo shekhe, wazazi waelewe haya maneno kwamba hivi ndivyo taratibu.
Kwa hivyo haya masala ni mapana, sio masala rahisi ya kwamba baba hawi walii au amekatazwa walii kwa sababu hakuwalea watoto. Kuna mara mbili hapa lazima tuangalie, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wameungana pamoja na zake.
familia
Baba amezaa kwa sababu ni duni. Kuna baba wengine ni duni hana kibarua, hana wajihi mbele za watu, akanyimwa wale watoto, akapokonywa hasa na akaambiwa marufuku, usifike hapa Hakuna mtu aliyeshindwa kuwalea, usifike.
kweli, kweli.
Hajakataa na atapatapa kabisa, watoto wangu basi nipeni ruhusa kuwaona, ambao usije hapa usije kabisa.
kweli, Yashatokea sisi.
Yashatokea. Mwisho mama anatangaza kwamba huyu baba hakuwalea watoto, kwa hivyo hata ndoa yake pia sitaki.
Yani wamekuwa
sitaki pia katika ndoa zao waje Na ukipeleleza ukiuliza baba yupo, na ukisikia kesi ya baba utashangaa.
wanajitambua wale watoto.
Kwa hivyo haya mambo lazima tuyapeleleze kwa undani sana. Tumeyakuta mambo haya, kesi zimekuja, kwa hivyo tuwe
Yule baba anabakia kwa walii. No matter what, anabakia kwa walii.
Anabakia kwa walii mpaka yani haya mambo mpaka yatafika mahala itajulikana kwamba huyu baba sasa ni mtovu wa nidhamu. Kama ni mtovu wa nidhamu, itaeleweka, na ikieleweka sasa hapo kadhi atachukua Atachukua hatua.
hatua. Naam.